Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie saa imefika. Haleluya. Tutakuwa na program kama mbili hivi ambazo nitazisimamia. Program ya kwanza ni hii ya masuala ya mahusiano, lakini baadaye kutakuwa na kipindi kizuri sana cha neno la mwisho. Usikose kipindi hiki kwa sababu ndipo tunapoongelea tunaanzaje mwaka. Ndio wakati wa kumkabidhi Bwana yaliyo mahitaji yetu. Ndipo tunapata nguvu za kuanza upya. Siku zote huwezi kuanza kuendesha gari kwa gia namba 2. Utaanza na gia namba 1. Kwa nini? Ina nguvu kuliko hizi zingine. Kwa hiyo lazima tuanze mwaka kwa nguvu. Mafanikio yetu yanategemea Bwana aliyeko ndani yetu. Bila Bwana hatuwezi lolote. Hakikisha unaanza mwaka huu kwa nguvu ya Bwana. Haleluya. Mahusiano kwa dakika 30 hivi au 25. Kwa nini? Kanisa linatengenezwa na familia. Kuna tofauti kubwa kati ya nyumba na familia. Kuna tofauti kubwa kati ya nyumba na kaya. Namaanisha kuna tofauti kubwa kati ya house na home. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Unaweza ukawa na house lakini ukakosa home. Unaweza ukawa na nyumba nzuri yenye vifaa vizuri, yenye kiyoyozi, nyumba ambayo ukiingia tu mlango wako unakutambua kwa sura, unafunguka wenyewe, kuna juice, kuna kila kitu unachokitaka, lakini ukatamani kufika saa 9 usiku watu wakiwa wamelala. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Kwa usije ukadhani ya kwamba uzuri wa nyumba basi ndivyo ilivyo katika familia. Ni vitu viwili tofauti. Naomba unisikilize vizuri sana. Ni kwa nini ndoa nyingi zinafeli, zinashindwa kabla ya kufika mwisho? Ni kwa sababu asilimia kubwa wanaingia katika ndoa na mtazamo tofauti. Unasema mtazamo upi mchungaji? Watu wanaingia katika ndoa wakiwa na mtazamo wa michezo ya kuigiza, movie. Hizo zimejaa sana katika akili zetu. Na hujui kwamba wanaotengeneza movie wana kitu wanakiita take two. Yaani hata ile busu ya movie ni usanii. Na kuna saa anapiga busu kwenye movie na anaambiwa umekosea, anza tena. Ukiona tabasamu la kwenye movie lilifanyiwa mazoezi. Sasa vijana wetu wanapoangalia zile movie na ndoa jinsi zilivyo, anaingia katika ndoa akiwa na picha ya namna hiyo, akiwa na ndoto za mchana. Anapoingia katika uhalisia, akianza kuona uhalisia jinsi ulivyo, ndipo anaanza kujiuliza maswali. Hivi ndio yeye au nilikosea? Lakini hata Mungu nilimuomba akanipa ishara, na kwa ukweli asilimia 99.9 ya ishara ni mawazo na sio halisi. Sijui kama umenielewa vizuri. Biblia inasema ndoto huja kwa sababu ya kazi nyingi. Kwa hiyo kama uliwaza sana Susan, kama uliwaza sana John, kama uliwaza sana Luka, usishangae ukimuota Luka unafunga naye ndoa. Ndipo asubuhi ukiamka unasema ni sauti ya Bwana amenithibitishia. Kumbe ni mawazo mengi. Sikiliza, ndoa ni nini? Neno la Kiyunani ndoa ni neno gimeo, gameo. Hili neno ndilo limetupatia neno la Kiingereza gem, mawe ya thamani. Kwa nini Wayunani wakaifananisha ndoa na mawe ya thamani au madini? Wana sababu za kutosha kabisa.
Sababu ya kwanza, madini unayoyaona yoyote katika dunia hii, ukiyafurahia kwa uzuri wake na maumbo yake yalivyo, ukichunguza yalikotoka, utagundua hayakutokea hivi karibuni, yalichukua muda mrefu. Natoa mfano wa baadhi ya madini. Mimi kitaaluma sio mtaalamu wa mawe. Kwa usije ukaanza kunitazama hapa tukitoa kesho kutwa ukaniuliza njoo kwenye shamba langu ukaangalie kama kuna dhahabu. Sijui hivyo vitu. Mimi najua Mathayo, Luka na ushauri na saha. Nipungie mkono kama umenielewa. Sikiliza sasa. Mfano rahisi sana. Almasi, ruby, hasa almasi. Asili yake ya kwanza kabisa ya almasi, asili yake ya kwanza kabisa ni makaa ya mawe. Makaa ya mawe asili yake ni nini? Asili yake ya kwanza kabisa ni mkusanyiko wa miti na mimea iliyooza. Ilikuwa kwaje ikawa makaa ya mawe? Ilikaa ardhini katika presha kubwa, kwa sababu tulipo hapa kuna presha inaenda chini ya vitu vizito, lakini pia yalikaa chini, hii mimea ilikaa chini kwa muda mrefu, ikawa ina presha kubwa na joto kubwa sana kwa muda wa miaka mingi sana. Inapokaa kwa muda mrefu ardhini katika presha kubwa, katika joto kubwa na kukosa hewa kwa miaka mingi, inabadilika ile miti inakuwa makaa ya mawe. Sikiliza vizuri, makaa ya mawe yaliyokaa muda mrefu zaidi, miaka maelfu zaidi kuliko ile ya kwanza, yakakaa chini kwa muda mrefu zaidi tena katika presha kubwa sana, kukosa hewa na joto kubwa kwa miaka maelfu, yanabadilika kutoka makaa ya mawe yanakuwa almasi. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Ndoa inakuwa imara ikiwa chini ya presha na msongamano na changamoto. Nafikiri haijaingia akilini mwako vizuri. Kwa hiyo ukisikia mwanandoa anasema nimeenda, nimeenda, mambo yamekuwa ni mazito, ehe, unasemaje? Naona uchaguzi ulikuwa mbaya. Elewa, ndoa inapitia pressure, lazima ipitie joto, lazima ifikie hatua inakosa hewa. Haleluya! Yaani nafikia kiwango mpaka unapumua unaona kama nakata roho kabisa hivi kabisa. Yaani hewa imepotea, unasema, ikikaa zaidi ya hapa nahitaji talaka. Unapohitaji talaka, sikia sauti inakwambia tulia kidogo, inatengenezwa kuwa almasi. Haleluya! Wakati fulani pale pale Mwanza nilipoambia watu upendo haujengi ndoa, wakaniambia unatuchanganya kabisa. Nikamwambia ni rahisi namna hii, haitaki kuwa na PhD kuelewa, ni akili ya kawaida ya kutumia ugali na sukuma wiki, utaelewa. Kawaulize wazazi wako, wamekaa mpaka umezaliwa, eti ni kwa sababu walikuwa wanapendana? Wakikuambia ukweli, kuna saa walitamani kurudi nyumbani, lakini alipokumbuka wewe bado ni mdogo, alivumilia ili ufikie umri ulionao. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Mungu atusaidie sana. Wanandoa mnisikilize. Kama upo kwenye ndoa, mwanamume, mwanamke, katika ndoa ambayo kila unachokisema ni yes, yes. Wewe mwanaume mzee, nimesema mimi ndio mzee, nimesema. Mama anasema yes, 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 nakupa taarifa, umeoa zezeta. Hiyo lazima uielewe. Kama umeoa mwanamke mwenye akili, anayeweza kufikiria, ambaye yuko vizuri, elewa ya kwamba kuna saa mtapishana mawazo. Kupishana mawazo sio ugomvi, ina maana tunafikiri tofauti. Haleluya, haleluya. Kuna katoto nimekutana nako leo, kana miaka 11, kameishi sana nje ya nchi, nimekapenda sana. Akatoto wakati tunaongea na wazazi wake, kuna kitu nikakaambia kwamba wewe Nitakuwa na kuombea, lakini nakupa ushauri uwe unasoma Biblia na kusikiliza neno la Mungu. Akaniambia, mchungaji, kiukweli mimi napenda mission stories lakini sipendi mahubiri. Nikamwambia kwa nini? Akasema yanakuwa ni marefu sana. Nikamwambia basi nakutia moyo angalau wewe unasikiliza hata ishie katikati tu, lakini sikiliza angalau kidogo. Mama yake akamwambia, mwambie mchungaji sawa pasta. Akaniambia sawa pasta. Akamwambia sema vizuri. Akasema sawa pasta, kwa sababu mama ameniambia niseme hivyo. Leo hii nakwambia, leo mama akamtazama yule mtoto kama vile unanivunjia heshima mbele ya pasta. Nikamwambia mama, huu ubongo nimeukubali. Nikamwambia mama, hujijui, una mtoto mwenye akili, huyu hakubali vitu ovyo. Sikiliza nikwambie, ukiwa na mume ambaye kila unachomwambia anasema sawa mama, sawa mama, ndiyo, nakupa taarifa, umeoa aina ya mwanamume tunamuita mwanamume mvulana. Wale mnaofuatilia kwenye YouTube Mahubiri TV, nina somo liko pale, limepata viewers wengi sana. Ili somo nimeongelea aina 4 za wanaume, na kila ukilisikiliza unajibagua tu mwenyewe, unasema mimi namba 3 mwenyewe utajiona. Sasa nisikilizeni kidogo, wanandoa mlioko hapa. Mungu amekusudia kabisa ya kwamba ndoa iwe ni mfano wa mahusiano ya kwake Mungu na kanisa. Kiukweli hata sisi tunamsumbua Mungu. Ingekuwa Mungu anatoa talaka za haraka tungeshaisha. Kuna washiriki unawatazama unasema Mungu ana kazi. Unasema mchungaji, huenda hapo umetutazama, umetukazia sana washiriki. Ngoja nikwambie, kuna wachungaji unawatazama unasema Mungu asingemfanya pasta huyu. Hebu sikia, ninajua kabisa naongea na mtu ambaye mwaka huu ambao umepita umekuwa ni mwaka wa msongo katika ndoa yake. Najua naongea na mtu kabisa ambaye hivi tunavyoongea anawaza kwamba laiti ingeliwezekana hii habari ikavunjika nikaanza upya. Nina habari njema kwako, upo katika mfumo wa makaa ya mawe, subiria ufikie kuwa almasi. Usiachie haraka ukaanza kukimbia. Sikiliza, wapiganaji hawakimbii, wanapigana mpaka mwisho. Haleluya, haleluya. Wapambanaji hawaishii katikati. Hakuna ambaye anaishia katikati. Wewe unasema kwamba nimeiona ndoa yangu imenishinda. Ngoja nikwambie, ukisema imekushinda unatangaza kushindwa. Kuwa mgumu kuliko shida za ndoa yako. Hujanielewa. Kama wanaoingilia ndoa yako wanadhani ya kwamba watakutikisa, watangazie, hatikiswi mtu hapa. Niko hapa, nitapambana mpaka mwisho. Tena kama ni kibwebwe, funga kabisa. Waambie mlifikiri kwamba kanga imelegea, nimeifunga imekaza. Tutapambana mpaka kieleweke. Nataka wapambanaji mpaka maadui waombe poo. Haleluya. Ibadilike iwe almasi. Kwa nini wengi wanaishia katikati? Utanipa ishara muda wangu ukiisha, maana Roho Mtakatifu akizidi vipimo hatutaelewana hapa. Utaniambia. Sikiliza. Mara kadhaa kwa wale ambao mmefuatilia angalau nikiongeaongea mambo ya mahusiano, kuna mambo ambayo nimeyakazia sana. Nimekuwa nikiongelea tofauti za kimaumbile na mtazamo. Hizi zimekuwa ni chanzo kikubwa cha migogoro. Unapoanza kuona watu wanatengana vitanda, ujue kwamba walianza kutengana vitanda akilini. Bado pasa sijakuelewa. Ukiwa unaongea na mwenzi wako chumbani, Ukijikuta unaongea kwa sauti mpaka anakuambia punguza, watoto wanasikia, unawafaidisha wengine, lakini ndipo anaongeza kelele kabisa, umeniudhi kabisa, haiwezekani. Sikiliza, wataalamu wa saikolojia wanasema ile ni ishara ya kwamba katika ubongo wake alishakuweka mbali, kwa hiyo anakuona kwa mbali, inabidi akupigie kelele usikie. Kwa ukiona tu mtu anapiga kelele, alishakuhamisha wapi? Ubongoni. Kwa hiyo anakuona kama uko nyumba ya tatu. Sikiliza, ukitaka ujue alishachimba na shimo akakuongezea zaidi, elewa yafuatayo. Yeye alikupeleka mbali, utajua kwa ishara hii. Unamwambia punguza sauti, unafaidisha wengine. Anakuambia ndipo ujue kila mwanadamu ana kichaa chake, ndio cha kwangu kimepanda sasa hivi. Sasa unasema pasa, ikifika hapo tufanye nini? Wakiwa vichaa wawili hapo ndani hapa kaliki, ni lazima mmoja wenu akubali kuwa mjinga na sio mpumbavu. Sijasema awe mpumbavu, nimesema awe nini? Yaani ujidai tu kwamba simuelewe anachokiongea, natamani baadaye nijue anachokiongea, lakini mazingira hayaruhusu niweze kumuelewa. Naongea kwa haraka ili niondoke hapa. Sikia hii. Wanaume wanaongea kwa kutafakari, wanawake wanaongea kwa hisia. Kila sentensi itakayoongelewa kwa mwanaume inaongelewa, inasikilizwa kwa kutafakari. Kwa mwanamke inapokelewa kwa hisia. Nasema sikuelewi vizuri. Namaanisha hivi, ukisikia mwanamume anakuambia hiki kiondoke hapo, ni kwa sababu yeye anajiuliza kwa nini kikae, walikiweka lini na kina kazi gani? Ndio maana kuna mgogoro mkubwa katika familia wakati mama anapoona kidumu kizuri kwake ni sehemu ya kuwekea maua, kwa mwanaume ni takataka. Ondoeni hizi takataka hapa. Mama anasema nimekaleta kwa makusudi ili nikatumie kuwekea maua. Kwa nini? Mwanamke yeye kila kitu anakiunganisha na feelings, hisia. Yeye anapoona kile kichombo kiko pale kiko ovyo, kwake yeye anaona ua zuri likiwa linavutia, rangi safi. Mwanamume anaona uchafu. Ukielewa hii, ukisikia mumeo akikwambia ondoa uchafu hapa, hamaanishi uchafu, ila hajui kwa nini kipo. Mueleweshe. Haleluya, haleluya. Kwa habari ya taarifa za kazi kwa siku nzima, mwanamke anataka vitu viende kwa details, wakati mwanamume anahitaji sababu ya kuulizwa. Unasema sijakupata mchungaji. Namaanisha hivi, mwanaume umerudi nyumbani, mkeo anakuuliza karibu, siku yako ilikuwaje? Majibu ya kiume ni haya, ilikuwa nzuri, mwisho wa kunukuu. Sasa mwanamke akisikia hivi anasema mbona hasa haniambii vizuri nielewe? Ni hivi, mwanamke kwa sababu yeye anataka details, anataka hisia, anataka umueleze kwa hisia na kwa mchanganuo kwa wakati huu. Amegeuka sasa kwa habari ya taarifa, anataka details. Huyu anataka kureason, anataka mwambie hivi, siku ya leo ilikuwa ni nzuri, tulipotoka asubuhi hapa tukafika barabarani kulikuwa na traffic jam kubwa, magari yameshonana hivi, yani anataka mpaka mikono umfanyie hivi, huku hutoki na huku hutoki, na joto lilikuwa kali sana. Utasikia wanasema ehe, tukafika kazini. Mwanaume yeye anataka tu siku yako ilikuwaje? Ilikuwa nzuri. Kwa nini? Mwanamume anasema namuelezea yote haya yanasaidia. Simameni tuombe. Tuombe.
Yetu na Mungu mtakatifu, ulituumba tofauti kwa makusudi. Tusaidie tujue tofauti hizi ili tuzitumie kwa ajili ya utukufu wako. Ndoa zilizo na maumivu waponye sasa, wanaofikiria zifikie kuvunjika ziunganishe upya. Wewe uliyesema na iwe nuru ikawa nuru, basi ikawe nuru katika familia ile. Unaijua nyumba hiyo, unajua mtu huyu, naomba ukamtendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Haleluya, haleluya kila.